Mjadala umeendelea kuwa mkubwa zaidi kwa wachambuzi wakilichambua sakata ambalo linazungumzwa kwa kina kuhusiana na performance ambayo amekuwa nayo Juma Mgunda katika michezo minne ambayo amekabidhiwa timu. Mchezo wa kwanza akitoka sare ya 2-2 dhidi ya Namungo FC, lakini michezo iliyofuata yote mitatu ameweza kuibuka na ushindi katika michezo hiyo yote mitatu na kujikusanyia magoli 9 na kuruhusu magoli mawili tu kwenye michezo yote hiyo minne ambayo ameweza kuhusika nayo Juma Mgunda alipokabidhiwa timu mara baada ya kuondoka kwa kocha Benchika. Lakini maoni yamekuwa tofauti. Wapo ambao wanaamini kwamba Juma Mgunda apewe timu ili aweze kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu au ikiwezekana kwa msimu mzima aweze kuaminiwa. Lakini wachambuzi wengine wanadai kwamba hiki ni kipindi cha mpito tu ambacho huwa inatokea pale kocha mkuu wa timu anapoondoka na kuja kocha yoyote mpya, wachezaji huwa wanakuwa na reaction yao ya tofauti katika huo mchezo. Wengi hasa huwa wanapambana ili kuweza kujihakikishia kwamba wanapata namba kwa kocha mpya ambaye ameingia, lakini wengine huwa wana prove kuhakikisha kwamba wanaonekana kwamba wao sio ambao walikuwa changamoto, bali ni kocha aliyeondoshwa ndio alikuwa na changamoto. Hicho ndo kitu ambacho wanakizungumza watu wachambuzi mbalimbali kuhusiana na hili sakata la kocha Mgunda. Kikubwa zaidi ni kutokana na mtanange ambao haikutarajiwa itakuwa hivyo ambavyo imekuwa. Azam FC wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunazungumza wenyewe ndio wakiwa wenyeji wa mchezo walioaminiwa na kupewa nafasi kubwa zaidi kuweza kuibuka na ushindi kunako mchezo huo. Mambo yakawa tofauti, hawajaweza kufunga hata bao moja katika huo mchezo. Penalty akikosa Faisal Salum dakika za 30, na hapo aliweza kukosa hiyo penalty, lakini nafasi nyingi pia ambazo waliweza kuzipata Azam FC na kushindwa kutumika vyema, huku pia mlinda lango tunamzungumzia Ayub Lakreri akifanya kazi nzuri kabisa kuweza kuondoa moja kati ya nafasi nzuri kabisa ambao Azam FC waliweza kuitengeneza, lakini alisimama kama shujaa pale na kuiweka salama wekundu wa Msimbazi Simba katika nafasi hiyo. Mambo mengi sana yanajitokeza na kuzungumzwa kuhusiana na kocha Juma Ramadhani Mgunda. Utatuambia na wewe shabiki, unadhani hii ni hali ya honeymoon kama ambavyo inasemekana kwa wachezaji anapokuja kocha mpya, au ni kocha Mgunda ameweza kufanikiwa kuweka kikosi cha Simba katika hali nzuri? Hili pia wewe mtazamaji Mtanange TV au shabiki wa mpira pamoja na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa jicho lako wewe pia umelitazamaje? Wewe ukiwa ni mdau wa michezo, unaona Juma Mgunda aweze kupewa timu au nini hasa kiweze kufanyika kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda pamoja na msaidizi wake? Tunamzungumzia kocha Suleimani Matola, ambao wote kwa sasa hivi wanakisimamia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuondoka kocha Benchika. Matola pia tunajua kwamba alikuwepo katika benchi ambalo Benchika alikuwa hakihusika nalo, na Juma Ramadhani Mgunda alikuwa katika kikosi cha wanawake cha Simba Queens ambako ndo ametoka huko na kuhamishiwa huko kunako senior team ya wanaume Juma Ramadhani Mgunda, na kuendelea kuonesha kile ambacho anaweza kukionyesha. Asante mtazamaji wa Mtanange TV kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Karibu endelee kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, lakini big up sana kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.